Mtazamaji, leo ikiwa ni Oktoba 20 na tayari mimi niko hapa Mwembe Yanga, tunakuja kuzungumza na wataalamu wa soka kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo siku ya Jumapili tarehe 23 majira ya saa 11 pata umana pale. Kumbuka Simba Sports Club analo deni la kulipa mchezo huo, na kumbuka vizuri ngao ya jamii, wakati pazia ikifunguliwa, Simba na kidonda cha kupoteza mchezo ule kwa mabao 2-1 dhidi ya Yanga Afrika ambaye kwa sasa yeye atakuwa ni mwenyeji katika mchezo huu. Ninao wadau, tazama pembeni yangu jezi ya Simba ikiwa imetingwa na mwanangu hapa, lakini wengine wako pembeni wanasubiria kuzungumza nami ili kuelekea mechi hiyo. Wanayo yapi? Kaka, mambo vipi?
Poa kaka.
Jina lako mzee?
Naitwa Saidi Omari.
Saidi, toa sauti.
Naitwa Saidi Omari.
Ndio.
Mawamba.
Mawamba.
Ni mwanachama wa Simba Chui na ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Ndio.
Yeah.
Ulikuja hapa kwanza, kabla hujazungumzia game, ulisema kwamba kuna nini pale Yanga, ukatuambia Nabi na Cedric Kaze. Labda sijui una lolote umesikia huko?
Unajua katika mpira siku zote mpira sio mchezo wa siri, mpira ni mchezo wa wazi. Kwa vitu na mitandao ipo kila siku, tunaona vinaonekana, tunafuatilia. Sisemi sana kama ni official, ila za ndani kabisa ambazo mimi ninazo ndo hizo. Kwamba Nabi na Kaze kidogo hawako sawa. Lakini inapokuja swala la dabi tusiwazungumzie sana watu hawa, kwa sababu dabi unaweza kukuta Simba ako vibaya, Yanga iko vizuri, kukuta Simba anashinda. Unaweza kukuta Yanga ako vibaya, Simba ako vizuri, Yanga akashinda. Kwa hiyo siku zote dabi ya Kariakoo haitabiriki, yote anaweza akafungwa.
Na hiyo pia mnaweza mkaitumia kama advantage sasa ya kwenda kumaliza mnyama, kumaliza mtani.
Kiukweli hatuwezi kutumia kama advantage kwa sababu timu inahitaji maandalizi, inahitaji timu ijiandae kweli kweli, kwa sababu tunaenda kwenye mechi ngumu. Simba na Yanga mnaga mechi nyepesi, ni mechi ngumu.
Mnahofia?
Hatuhofii sisi, waga tunaga kawaida kumhofia mtu yoyote. Na ndio maana sisi hata kwenye klabu bingwa umeona hatukuwahi kumhofia mtu yoyote mpaka tunakwenda makundi. Kwa hiyo sisi tunasema tu kwamba dabi haitabiriki na mpira ni dakika 90.
Dakika 90.
Kwa hiyo dakika 90 ndio zitazungumza kati ya Simba na Yanga nani atatoka na ushindi.
Na hivi karibuni mmeonekana mmekuwa wanyonge sana kwa Yanga.
Tumeonekana tulikuwa wanyonge kwa Yanga kutokana na kwamba bado tulikuwa timu yetu ilikuwa bado ni mpya, tukawa tunajitafuta.
Mnajitafuta.
Lakini nashukuru baada ya kuja Pep Guardiola Kibonge, Juma Ramadhani Mgunda, tumeona mabadiliko ya timu. Kuna wachezaji ambao sisi tulikuwa tuwaamini kama watacheza Simba vizuri, lakini sasa hivi wamebadilika, wanaonyesha uwezo wao kama Mzamiru Yassin, kama Israel Patrick Mwenda, yani Joash Onyango. Kuna wachezaji ambao mwalimu aliyopita alikuwa hataki, kina Moses Phiri Generali, aise Clatous Chota Chama. Yani kuna wachezaji ambao sisi wenyewe tunashangaa hawa watu walikuwa wako hivi mwanzo.
Imekuwaje?
Ndo maana yake tulikuwa tunajitafuta, na tumeona sasa hivi timu ishaanza kuelewana, tunapata matokeo. Na ndio maana umeona tokea amekuja Juma Mgunda tujapoteza mpaka sasa hivi, tumeshinda mechi zote, tumeruhusu goli moja tu.
Unamfikiria nani sana kwenye kikosi cha Yanga Afrika anayekuumiza kichwa?
Mimi bwana hamna tena namfikiria, kwa sababu na timu bora na wachezaji bora.
Hakuumizi kichwa mchezaji yoyote.
Hamna mtu anaumiza mimi kichwa. Anapokuwa yuko fit Joash Onyango na Enoch Inonga, basi ujue shughuli imekwisha.
Au sio?
Yeah.
Ngapi ngapi yani ukitazama kama ngapi hivi?
1-0 inatosha.
1-0. Huyo jenerali huyo.
Moses Phiri.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.